Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, nafahamika fika kwamba kikosi cha Pamba Jiji kutoka Mwanza kilipata ushindi kwenye mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate pale Tanzanite Kwaraa, ushindi wa kwanza Pamba Jiji msimu huu, ikiwa ni kama ishara njema kuelekea kwenye mechi zinazokuja. Na kikosi cha Pamba tayari kimesha wasili jijini Mwanza, kikiwasili rasmi siku ya hivi leo, na kwenye laini ya simu niko na semaji la boli, semaji la Pamba Jiji kuzungumza na kujua nini ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Pamba na mpango uko vipi mara baada ya timu kuweza kuwasili, ratiba ziko vipi, pia utapata nafasi ya kumsikiliza hapa Moses William. Bila shaka uko vyema kabisa.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Sawa, timu imewasili kutoka siku ya jana ikiwa na hari bila shaka mara baada ya ushindi kwenye mechi iliyopita. Mmewasili sasa, ratiba inazungumza vipi ya Pamba Jiji?
Ya, ni ukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kile ambacho tulienda kukifuata kwenye mchezo dhidi ya Fountain. Jitihada za wachezaji bora, benchi la ufundi na viongozi, mambo yalienda sawa sawa, tukafanikiwa kuvuna alama tatu na safari jana tukaianza kurejea jijini Mwanza. Na tunapozungumza sasa hivi tayari tumefika jijini Mwanza. Benchi la ufundi walitoa mapumziko ambayo kimsingi ni ya leo peke yake, na kesho kama kawaida kazi na dawa, mazoezi yanaanza rasmi kujiandaa na michezo ambayo iko mbele yetu. Utakumbuka benchi letu la ufundi limeingia katikati, kwa hiyo pengine kwenye haya majuma mawili ambayo ni ya tunasema international break, wataweza kutumia kwa ajili ya kuendelea kuwafahamu wachezaji, kujua wanavyocheza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza, ile mechi tayari imeisha, tumevuna alama tatu za kwanza, lakini hazitufanyi tubweteke, na ndio maana unaona mapumziko yenyewe ni siku moja tu, japo siku zinaonekana kama bado ziko nyingi. Kwa hiyo kwa hali yetu hatuna sababu yoyote ya kuendelea kukaa, hatuna sababu yoyote ya kuendelea kutafakari yaliyopita zaidi ya kusonga mbele. Kwa hiyo kesho rasmi mazoezi yanaanza kama kawaida.
Sawa, mbali na ushindi kwenye mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate, mashabiki wengi wameridhishwa pia na kiwango cha Pamba Jiji. Yaani ushindi ulipatikana na kiwango pia kikaonekana kikubwa kweli kweli. Huu ushindi umeongeza nini kwenye timu ukiangalia kwenye eneo hilo la ufundi, lakini pia management, wachezaji, nini unaona kimeongezeka mara baada ya ushindi wa mechi hii?
Yeah, unajua unapokuwa ushindi mechi ya mpira wa miguu popote, kuna vitu vinakuwa vinakosekana kwako. Kujiamini. Na hapa kujiamini ni kuanzia kwenye maamuzi, kwenye matendo. Yani unaweza ukasema huu mpira hivi kwa nini siokoe hapa au ngoja nisubiri, tayari mmefungwa. Kwa hiyo confidence ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo mara baada ya ushindi huo unaanza kuona sasa walau watu wana hiyo confidence na wanajiamini, wanacheza, watu wanajiachia, vipaji vyao vinaonekana. Ni tofauti na vile ambavyo matokeo yalikuwa hayapatikana, kwa maana matokeo chanya. Kwenye upande wa management na wao uwekezaji ambao wanaufanya, mambo ambao wanayasimamia kila siku, wanapokuwa wanapata return kama hii ya timu kuweza kuperform vizuri na kuwa na matokeo chanya, na wa encourage na wao kuona yes, hapa tunapo invest ni sehemu sawa sawa, sehemu salama. Kwa hiyo wanakuwa na wenyewe moyo wao una amani na inawasaidia kufanya yaliyo mengi zaidi. Upande wa pili ambako ndo kila siku nasema mechi ile nilidedicate ya ule ushindi niliwapa mashabiki, kwa sababu ni ngumu Jacob ukiwa mshabiki kupitia mechi 10 pasipo timu yako kuweza kushinda, alafu bado ukaendelea kwenda kiwanjani, ukaendelea bado kuizungumzia timu hiyo kwa mabaya kwa mazuri. Hayo yalikuwa ni maamuzi magumu ambayo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wamefanya, ni kudhihirisha upendo dhidi yetu. Kwa hiyo ushindi wa juzi ule nilisema ni ushindi maalum kwa ajili ya mashabiki na wapenzi. Wamesononeka sana, wamesimangwa sana, wamedhihakiwa sana, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili ya kujitafuta. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa. Kwa hiyo hayo yote kwa maana ya players, technical staff na wao kuna kitu kimeongezeka kikubwa, kuna vitu wameviona kuelekea kwenye ule mchezo, na timu ikiwa inaongoza wanachezaji wana behave vipi. So maeneo yote yamenufaika na ule ushindi kimsingi.
Sawa, ratiba inasemaje sasa mara baada ya taarifa pia kutoka kwamba bodi ya ligi ule mchezo wenu dhidi ya Simba utapangiwa tarehe nyingine, yaani umetolewa kwenye ratiba kipindi hiki. Ratiba yenu hivi sasa focus ni kwenye mchezo upi?
Of course wamesema wataipangia ratiba, sasa huwezi kujua. Unaweza ukashangaa ikashuka ama ikasogezwa mbele au hata isiwepo kabisa hapa karibu. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa lolote, lakini ukiachilia hiyo mechi ambayo ilikuwa inafuatia kwenye ratiba ilikuwa ni mechi dhidi ya Ken Gold ambayo nafikiri ni tarehe 26 Mpaka 27 humo. Kwa hiyo inawezekana tukaachana na hiyo mechi ya Simba alafu focus ikawa ni hiyo. So inategemeana na tunasubiri vile ambavyo baada ya hiyo ratiba kutolewa wanaweza wakatupangia nini na ikawaje, tutawajuza. Lakini kiratiba ilivyo, baada ya mechi ya Simba ilikuwa inafuata mechi dhidi ya Ken Gold ambayo tunaicheza nyumbani.
Asa, neno la mwisho pengine semaji la kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na mashabiki pia wa Pamba Jiji ni lipi?
Mimi nafahamu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wakitoa lugha chafu hawamaanishi hawaipendi timu, wakiwazomea viongozi hawamaanishi hawaheshimu viongozi, wakisema wachezaji wana viwango vidogo haimaanishi kwamba wanawasema vibaya. Lengo kubwa linakuwa ni kuwasilisha ujumbe kwa yale ambayo wanayapitia kwenye klabu yetu. Ni waombe waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuisupport timu. Hiki kipindi ambacho tunaendelea kukipitia ni kipindi cha mpito, na kila kitu kitakuwa sawa na matamanio yao kwetu yataendana na kila ambacho wanakiwaza.
Bana, asante sana, kila la heri pia kwenye maandalizi ya mechi zinazokuja.
Shukrani sana Mlai.
Bana, huyo ni Moses William, msemaji la boli, msemaji la Pamba Jiji, akizungumza pia moja kwa moja na VOT Media kuhusiana na timu kuwasili ndani ya jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, lakini pia ametanabaisha wazi kuhusiana na mipango yao kuelekea mechi zinazokuja, licha ya kwamba mchezo dhidi ya mnyama Simba Lunyas ambao ulikuwa ufanyika tarehe 21, bodi ya ligi tayari washautoa kwenye ratiba na wataupangia tarehe nyingine, lakini wanajipanga na huo mchezo kama utakuja muda wowote, wako tayari kuumana na mnyama Simba Lunyas, lakini pia ikishindikana watajipanga na mechi dhidi ya Ken Gold ambayo inakuja mwishoni mwa mwezi wa 11, na mechi zote hizi Pamba Jiji alipaswa kucheza akiwa nyumbani. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, nimekusogezea taarifa kutoka kwenye kikosi cha Pamba Jiji TP Lindanda wanakawekamo ambao mpata ushindi wa kwanza kabisa kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate, na sasa wanaotafuta ushindi wa pili na shindi nyingine nyingi ambazo zitakuja mbele. Asante, endelea kuifuatilia VOT Media Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana jina moja tu la VOT_media. Asante, uwe na wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.